Jumbe zenu tutakuwa nasoma baadaye, lakini kwa sasa niseme na wachezaji hapa ambao ni wachezaji walio changamoto za maumbile, lakini hata hivyo wanashiriki. Walienda Afrika Kusini wakashinda medali. Wamekuja hapa kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya wachezaji wachanga. Niseme na njoo njoo, karibia karibia karibia. Karibia. Ujambo, niambie jina lako, geuka hivi tuangalie ile kamera. Niambie jina lako, unaniambie una umri wa miaka mingapi na unafanya mchezo gani? Nakushikia mic.
Jina langu ni Titus Maundu. Nimetoka shule ya msingi ya Joytown. Miaka 17 years old.
Ongea kwa sauti kidogo. Unashiriki mchezo gani hapa?
Mi narusha discus peke yake.
Labda una maandalizi yamekuwaje? Umekuwa ukijiandaje kwenda kushiriki huko Trinidad?
Mi nimejiandaa vizuri. Mazoezi niko nayo, techniques, coach yenye amenipatia nafuata vizuri. Naona tu ninaporusha naongeza mita.
Labda kuna timu ambayo ilienda South Africa siku hiyo, ulikuwako?
Mi nilikuwa mmoja wao.
Mlifanyaje South Africa?
Mi nilirusha nikakuja nambari 3, nikashinda bronze medal.
Labda mashindano haya ya Trinidad unapanga kufanya nini kuhakikisha kwamba ulishinda bronze? Sasa hivi kuna silver na gold imebaki zinakungoja wewe.
Mi najua ninapoenda huko kucheza nitafanya vizuri kwenye michezo yangu, nitashinda gold medal.
Asante sana na nakutakia all the best unapoelekea Tobago kuwakilisha Kenya, si ndio? Asante sana. Sasa niruhusu niseme na coach anielezee wachezaji wake wanafanyaje, wamefanya nini kwa kufikia sasa, maandalizi yanaendeleaje? Coach, karibu sana. Sema nami. Unajua mara nyingi mchezo wa discus hatupati medali. Tulipata moja ya Yego ya Mkuki na hao wachezaji wengine kidogo kidogo wakienda nje tunarudi na hatupati kitu, lakini hapa mlienda Afrika Kusini mkapata kitu. Maandalizi yamekuwaje haswa mnapoelekea Tobago?
Maandalizi iko mzuri kabisa, na tulipokuwa South Africa tulipata gold medal kwa hiyo discus. Alafu mchezaji ameongea kwa sasa hivi alipata bronze medal kwa discus, na bado tuna promising tutaweza pata zingine mingi. Maandalizi iko sawa kabisa, vijana wako sawa sawa na wako ready kuletea Kenya sifa.
Kwa wiki moja ambayo mmefanya mazoezi hapa, mlikuwa mnafanya mazoezi ya aina gani? Mnataka kubadilisha nini angalau mnapokwenda pale mwende mkiwa na makali ya hali ya juu?
Hata sio wiki moja peke yake, tumekuwa tukitrain kutoka mwezi wa 3 kufika saa hii. Sasa wiki moja hii camp tumekuwa tukiandalisha makali ya kuweza kupata hizo medal, because sasa vile walikuwa wamerusha wakati ule wameongeza zaidi, wana promise. Sasa kama huyu ambaye alikuwa na gold medal saa hizi ako na 30.10 kwa discus. Huyu anatoka hapa saa hii ako na 22.8 ambao ni promising. So maandalizi iko sawa. Hata kwa hizi siku chache ambazo zimebaki hizi tuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vyema.
Tusubiri nini kutoka Tobago?
Wakenya wasubiri matokeo mazuri, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, because bila Mungu pia hakuna kile kitawezekana, but kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itawezekana.
Huko sema jina coach.
Asante sana. Majina zangu ni Coach Michael Omondi.
Asante sana Coach Michael, na nakutakia heri unapoelekea Tobago, Port of Spain, kuwakilisha Kenya na kuhakikisha kwamba timu yako inakuja na medali hapa. Sasa niseme nigeuze dira kidogo, tuzungumzie riadha. Coach wangu wa riadha yuko hapa pia. Tuseme wachezaji wako wanafanya nini, wamekuwa wakifanya nini kwa muda mrefu sasa, wamejiandaa sana. Hii ni timu ambayo ilielekea Zambia na ikafanya mambo makubwa, ilikuja na medali kadhaa, na hii timu sasa coach, labda coach, tuanze kwa maandalizi yakoje? Timu yako ilienda huko Zambia na ikafanya vizuri, labda mnajiandaaje katika mashindano haya?
Asante sana kwa majina, naitwa Robert Ngisirei, mimi ndio head coach ya timu ya chipukizi kwa riadha. So tulikaa sana vizuri, tukaenda Zambia na tukaweza kufanya vizuri, na ndipo tukachakua wanariadha 8, wasichana 4 na wavulana 4. Tumejiandaa vilivyo, wako tayari, tumesaisha mahali walikuwa na itilafu kidogo, lakini saa hii wako katika hali nzuri, na tunaombea hao Mola ili wakienda Trinidad and Tobago wataweza kufanya vizuri.
Labda hiki kikosi ambacho umechagua, kuna wachezaji wazuri sana ambao wameshinda medali pale Zambia. Mnapoenda Trinidad mtafanya nini tofauti? Tusubiri tu gold gold gold?
Ama gold, bronze, silver, bronze.
Asante sana. Wale wachezaji tulichakua walikuwa na gold. Kwa mfano nikianza na wasichana, Nancy Jerop aliweza kushinda wa Ethiopia kule Zambia, na tukienda Trinidad bado tunaombea yeye anyakue hiyo dhahabu. Alafu tuko na Janet Chepkemoi anakimbia 1500 meters, pia alijishindia gold kule Zambia, na tunatarajia na tunaombea Mola ataenda kufanya pia vizuri kule Trinidad. Tuko na msichana Daisy Chepngetich, yeye alikuwa nambari ya pili kwa mita 800 kwa sababu Nancy Jerop ndio aliweza kuchukua gold na yeye akakuwa ya pili. So pia tunatarajia atapata hiyo gold. Tuko na msichana ya kurusha mikuki alikuwa na silver kule Zambia, na baada ya kufanyia mazoezi ya kutosha na technician ya javelin hapa wakiwa na Yego, tunatarajia pia atarusha vizuri kule. Alikuwa na silver kule Zambia, tunatarajia pia ataweza kufanya mzuri. Tukienda bande ya wanaume, niko na Andrew Kiptoo Lamisi mwenye alikuwa namba 1 kule Zambia, na tunatarajia pia atakuwa namba 1 kule Trinidad. Tuko na Josphat Kipkirui Sang mwenye alishinda gold kule Zambia, alishinda wa Ethiopia na wa Uganda, pia tunaombea aenda alete gold pia. Tuko na Kelvin Kimutai Koech mwenye alishinda gold kule Zambia, na tunatarajia ataenda kufanya mzuri kule.
Coach, hizi ni goals tu. Labda wachezaji hawa wachanga ukiwaangalia siku zijazo watachukua nafasi za kina Manangoi, kina Timothy Cheruiyot ambao wako sasa kama nafasi zao wanaondoka, kina Emmanuel Korir ambao ni mita 800. Hao vijana wako na nafasi kuwaridhi hao wachezaji ambao wanaondoka.
Tukichunga vizuri, tukilea hawa vizuri, tukionyesha hawa njia mzuri wanapo grow, kwa sababu wale nilikuwa nao mwaka jana kama Wanyonyi, kama Nelly Jepchirchir, ndio wameelekea sasa kwa timu ya senior. Hata hawa next year ama 2028 watakuwa timu ya Olympic, watakuwa tayari.
Asante sana coach, na kila la heri unapoelekea Port of Spain kuwakilisha Kenya. Nashukuru sana kwa hizo medali ulileta, na ukienda Tobago kuja na zingine nyingi, ndio fahari ya Kenya, wajue tunaishi.
Asante. Tutajaribu.
Asante. Amekuwa ni kocha wa timu ya riadha ambayo wanashiriki. Umesikia akielezea kwamba medali zilikuwa nyingi kuhesabu, na mara hii wakienda Tobago medali zitakuwa nyingi zaidi, yaani kubeba itabidi tuende na karai. Ndio utamu mchezo wa riadha ama mbio hapa nchini Kenya. Kwingineko sasa tuangazie mashindano.